Kamati ya maadili ya Baraza la Usuluhishi imeiamuru kampuni ya New Habari 2006 kupitia gazeti lake Mtanzania kumwomba radhi katika ukurasa wa mbele wa chapisho lake pamoja na kulipa gharama halisi za ushauri kwa aliyekuwa waziri mkuu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Frederick Sumaye kwa kitendo cha gazeti hilo kumchafua. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anayo taarifa zaidi.
Akitoa malalamiko yake mbele ya jopo la kamati hiyo likiongozwa na Jaji Thomas Mihayo pamoja na katibu wake Bwana Kajubi Mukajanga na wajumbe wanne, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye amedai kuwa gazeti hilo toleo nambari 5270 la Oktoba 20 mwaka 2010 ukurasa wa 6 uliokuwa na maoni ya mhariri yenye kichwa cha habari "Usafi wa Sumaye umeanza lini?" lilichapisha habari ambazo zilikuwa zikimtuhumu kutumia shilingi milioni 500 za safari za kikazi kwa manufaa yake binafsi na kumuita majina ambayo hakustahili, jambo lililomfanya kudharaulika, kushushiwa hadhi yake katika jamii ya kitaifa na kimataifa na usalama wake kuwa mashakani.
Ninaomba baraza lako, kamati hii na kwa kupitia baraza liagize gazeti hili wachapishe katika ukurasa wa kwanza kama alivyosema katibu, na magazeti mengine matatu yaandike habari hii kwamba wananiomba msamaha na kwamba hizi habari zilikuwa za uongo na uzushi mtupu, na pia waniandikie barua niwe nayo nakala ya kusema kwamba samahani Mheshimiwa Sumaye, tumekukosea, habari hii ilikuwa ni ya uongo, na pia wanilipe fidia kwa jinsi baraza lako litakavyoamua kwa machungu haya ambayo ni mabaya sana niliyoyapata.
Akijitetea mbele ya baraza hilo, mwakilishi wa gazeti hilo katika shauri hilo Bwana Balinogo Mwambungu amesema yeye mwenyewe amesikitishwa na habari hizo za uzushi na kwamba anaona haya kusimama mbele ya baraza hilo na Mheshimiwa Sumaye na kuwataka waandishi wa habari na wahariri kuandika habari kwa weledi bila ya kuingiza masuala binafsi ama kutumwa na mtu.
Sema siendi kwa Mheshimiwa Sumaye kwa sababu mimi sina vielelezo vya hayo mlioandika, unless kama mnamkabidhi vielelezo. Wakasema basi sisi tutazungumza na Mheshimiwa Sumaye tuone namna. Ndio ikawa mwisho hiyo. Baada ya uchaguzi, aliyekuwa managing editor na ambaye ndiye aliandika hiyo editorial hakurudi pale, akapewa kazi nyingine mahali pengine kwenye private company. Tumejaribu kumtafuta na kumwomba kama ana vielelezo atuletee, anasema subiri, subiri, subiri.
Mara baada ya kusikiliza pande zote, mwenyekiti wa kamati hiyo Jaji Thomas Mihayo aliwataka waandishi wa habari kutoka nje ili kufanya majumuisho ya shauri hilo na baadaye kutangaza maamuzi ya kamati hiyo kwamba kamati inakubaliana na mlalamikaji, na kwa kuwa mwakilishi wa kampuni hiyo amekiri makosa, ameagiza kuwa gazeti hilo limuombe radhi Mheshimiwa Sumaye ndani ya siku 7 kuanzia leo, pamoja na magazeti mengine matatu likiwemo gazeti la Kiingereza, na kulipa gharama halisi za shauri hilo ikiwa ni pamoja na gharama za kisheria alizotumia Mheshimiwa Sumaye.
Gazeti la Mtanzania litaomba radhi ukurasa wa mbele ndani ya siku 7 kuanzia leo. 2. New Habari Corporation itachapisha maombi ya radhi hiyo katika magazeti yake mengine mawili, moja likiwa la Kiingereza ndani ya siku 7 kuanzia leo. 3. Katika radhi hiyo, gazeti la Mtanzania litamke pia kwamba halitaendelea kutoa kashfa zisizothibitika dhidi ya mlalamikaji.
Katika hatua nyingine, gazeti la Rai chapisho la Mei 30 mwaka 2011 likafikishwa mbele ya baraza hilo kwa kumwandika visivyo Mheshimiwa Mohamed Seif Khatibu likiwa na kichwa cha habari cha vurugu za Kitatange Dimani kitakalika, Ambapo ndani ya makala hiyo mwandishi alimtuhumu Mheshimiwa Khatibu kuwa alikuwa mpiga tarumbeta na muuza maua na kwamba Mheshimiwa Khatibu alianguka bungeni. Tuhuma hizo pamoja na nyingine zikakanushwa, jambo ambalo Mheshimiwa Khatibu alidai ni za uzushi na si za kweli. Mara baada ya shauri hilo kusikilizwa, mwakilishi wa gazeti hilo Bwana Balinongo Mwambungu alikiri makosa na kumwomba Mheshimiwa Khatibu radhi, na ambapo Mheshimiwa Khatibu aliiridhia radhi hiyo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.